Mimi mwenyewe niko kama nyinyi ndugu zangu. Nimepokea mwaliko tu bila kujua mwaliko wa kwa ajili ipi, au sio bwana? Na kwa mazingira tu nimefika, nimeona mazingira yamependeza. Basi najongea na mimi nije njuisi, najua hawana kama mambo madogo au sio bwana? Nandy is my sister toka long time. Mimi ndo dansa wa kwanza wa Nandy, watu wajui.
Ah, kweli eh? Okay.
Ana video yake inaitwa Nimetoka Mbali, mimi nipo mle nikiwa kama dansa.
Ulikuwa kama ulienda kama dogonoma.
Kama dogo noma, niko kitumbo wazi, tuko kama beach hivi. Ameimba na Kamikaze hiyo nyimbo.
Ukisema dance wa kwanza unaichanganya, nakumbuka pia kwa Rich Mavoko kuna story kama hiyo hiyo.
Yeah. Yes, lakini nilianza kwa Nandy ndio nikaenda kwa Rich Mavoko.
Hivi ilikuwa ni wewe una suggest kwamba mimi naweza kudance, maana kipindi hicho dance ilikuwa haina soko kubwa?
Nilikuwa ni dansa mkali. Unajua mimi ningekuwa ndo dansa wa kwanza pia hata kwa Diamond au Ommy Dimpoz. Sababu mimi kipindi hicho nakumbuka nilicheza Aunty Ezekiel na ndugu yake Tabata kule. Alikujaga, alikuwa dada yake anamtoa mtoto wa kiume. So unajua zamani watoto wa kiume ukifanyiwa suna. Kwa hiyo kuna mtoto wa suna, sisi ndo tukapewa tu perform. Tulipo perform pale nakumbuka Aunty Ezekiel akanitunza 20,000. 20. 20 ya zamani sio mchezo mkubwa. Kwa baada ya pale sister kama amenikubali. Sasa Aunty Ezekiel. Sasa hivi kanisahau nadhani. Ila hii story atakumbuka. Au sio bwana? So akatualikaka katika shughuli yake nyingine nyumbani kwake. Kipindi kile sio anakaa Mwananyamala ile ambapo kwake kwa nje kulikuwa kuna kama pub hivi. Nakumbuka nilienda pale ndio kipindi kile wako makina marehemu Masogange nani karibia mastaa wote walikuwa pale. Kwa hiyo siku ndo aliplani anikutanisha aidha na Diamond au Ommy Dimpoz. Kipindi hicho ndio imetoka ngoma inaitwa Baadaye. Tukutane tena baadaye. Bwana, siku tulikaa sana mpaka muda unafika karibu na saa 11, kwa sababu kumbe Diamond alienda kwenye show na Ommy Dimpoz alikuwa anashughulisha zingine. So ikatubidi tu perform tu kabla Diamond kufika, kwa sababu alikuwa amesafiri kwenye show. Na ikumbuka hiyo siku alfajiri. Kwa hiyo ndio ikawa kosa kosa yangu ya kucheza kwa Wasafi.
Kwa kifupi, anti ndio mtu ambaye alifungua safari yako ya huku watu mastaa kukufahamu.
Yeah. Yes. Mimi nimeenda mpaka kijijini kwao Masanganya huko.
Masangani.
Nilienda kuperform kwa sababu ya show. Mimi ni stage show wao wananiita, naenda kwa tunaenda kuperform.
Hujawahi kukutana naye ukamkumbusha hizi story?
Sijawahi. Leo yeye atadhani akiona ndio atakumbuka, sijawahi.
Chino, maisha sasa hivi si haba. Hongera sana. Moja kati ya wasanii ambao pia wanamiliki mikoko mikali na wewe pia umo.
Yeah. Yeah, namshukuru.
Sasa hivi unamiliki ndinga ngapi? Tumekuona juzi kati una Range na nini?
Yeah. Si haba, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri. Na Range, na Benz, na Jeep basi.
Okay.
BMW?
BMW nishaisukuma. Nilisukuma ndo nikachukua Range.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeona collab yako tena na Rich Mavoko.
Yeah.
Mnaendeleza combination yenu.
Yeah.
Hii ngoma ya pili ni ngoma ya Mavoko.
Yeah.
Vipi kufanya naye kazi na kuendelea hivyo? Wengine wanasema kwa nini siwe kundi?
Nafikiri kwa sababu watu wamependa tu the way ambavyo ushirikiano unafanyika na ngoma inatoka kali na zinafanya vizuri, au sio bwana? Chemistry imekubalika na hiyo kutokana na upendo. Mimi nampenda my brother, ni mtu ambaye nilitoka naye mbali pia, alinitoa mbali kufika hapa. So namshukuru Mungu kwa kunibariki na kukamilisha moja kati ya ndoto yangu kuweza kufanya naye kazi, na zimekuwa kazi nzuri, ila haiwezi kuwa kundi kwa sababu mimi na kundi langu tayari tuko wana Money Gang, na kiukweli mwaka huu tumejipanga vizuri sana, tutaumaliza vizuri mwaka sana.
Wasanii wengi walikutambua kama dancer. Sasa hivi unaingia kwenye ma events kama msanii.
Yeah.
Treatment inakuwa ni ile ile kama ulivyokuwa dancer au sasa hivi heshima imepanda?
Sasa hivi madensa wamekuwa wasanii. Sumuna wote tunaingia VIP na wote tunakaa VIP. Kwa hiyo nafurahia dancers kutoka kwenye dance, lakini nao kuwa katika hatua kubwa kupata thamani, kuongeza thamani. Tutaendelea kupambana kwa ajili ya madansa wengine pia wafikie hapa tulipo.
Wasanii hawakunji, wanakupokea vizuri.
Aje kuliko mimi mdogo wao tena na wananijua Chino Kid tena Chino Foli. Ana noma, wananijua mdogo wao, sina shida.
Sawa sawa, kuna kitu watu labda huenda hawajakifuatilia vizuri.
Yeah. Yeah.
Marioo ana magari matatu. Nimeona ana post Benz, BMW na Range. Range ya Marioo na ya kwako zinafanana. Na wewe una magari matatu, Jeep, BM na Range. Vipi, ni mtu unachukua kwake ama yeye baada ya kukuona umechechemaa kwenye magari ndo akaona baada anakuaje leo Chino yeye anakuwa na magari makali matatu, mimi nakuwa sina magari makali matatu.
Hapana. By the way, mimi najifunza kutoka kwa kaka zangu wote. Au sio bwana? Na sio kwa ubaya, kujifunza si vizuri bwana. So mimi najifunza kutoka kwake, na ana magari matatu, ana magari manne.
Manne.
Yes.
Kwa najifunza kutoka kwake. Na ishara pale tunapokaa Sinza padogo, tuna jumba moja tunahamia kubwa sana, wana Gengi tuko wengi. Au sio dogo noma?
Hilo la kujenga la kununua.
La kujenga au?
Hapana. Mimi ndoto yangu kiukweli sina ndoto za kujenga. Mimi napenda magari, napenda kuishi sehemu nzuri ambayo imeshajengwa. Ila kikubwa ilikuwa kwa wajengea wazazi wangu, tayari nyumba yao ishakamilika nzuri ya kisasa na furaha kabisa.
Nyingine tofauti na ile ya mwanzo.
Hapana, ile ile nyumba yao ile ile ndio ishakamilika. Bado wao kuhamia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ndio kwa furaha yangu, so ili nijipongeze nikasema nihamie ya sehemu nyingine nikae.
Mm.
Mimi napenda kukaa sehemu tofauti tofauti nzuri nzuri.
Okay.
Nikijenga sehemu moja kukaa mimi siwezi. Ndio
Okay.
Chino enjoy basi mwanangu.
maana mimi napanga. Asante sana.
Miezi hii ya mwezi wa 8 wa 9, kwa sababu nilikuwa na suasua kidogo, lakini mume wangu kipenzi alinipa support kubwa sana na kuencourage kwamba we sasa hivi tunalea kiutu uzima, ni kufanya kazi, so you need to do this. Lazima uirudishe kwa sababu ni moja ya nembo yako kubwa sana kwenye muziki wako na inatupa heshima wote, mimi pamoja na wasanii wote ambao tunakuwepo kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo nikushukuru sana, asante sana Sweets. Nakupenda sana, tuendelee kusapotiana. Una lolote? Unalo. Ai wewe. Ongea kitu.
Assalamu alaikum. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa billnass Kebana Bar. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu, Abby Chams umependeza sana, Chinako Wara Wara, Shishi Whozu, Chino Wanaman, Yami, na wengine wengi, Kontawa, see you my brother, wote wote wote, Mwanafyale, I see you my brother. Kwa hiyo nimefurahi kuona ndugu zangu wachache nimewa mention, kama kuna mtu sijamtaja anisamee, aniwie radhi, lakini huu ni upendo na kikubwa ambacho naweza kusema, kwanza nawashukuru kwa uwepo wenu, kutenga muda wenu usiku huu kutusupport mimi pamoja na mke wangu. Nandy Festival imeanza miaka kadhaa nyuma, lakini kupitia sehemu ambazo tumewahi kupita, kupitia matamasha ambayo yamewahi kufanyika, kuna mengi mazuri tumejifunza, kuna vitu vingi tumeamua kuviwekezea muda. Ilikaa pending kwa wakati, sasa imerudi kwa namna yake. Hili ni tamasha linaloenda kuwa tamasha la aina yake lenye burudani za kipekee na vitu vingine vingi sana ambavyo hautaweza kuviona sehemu nyingine popote. Kwa hivyo watu wawe karibu na page zetu, wawe karibu na sisi kwa ajili ya kuanza kutangaza mikoa na wasanii mbalimbali. Na uzuri wasanii wengi wamekuwa wakitusapoti, na hapa unaona kuna listi ya wasanii wengi mahiri, wazuri, bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kama ambavyo unaona leo tu umeona majina makubwa sana ambayo usingeweza kuyaona kirahisi, umeyaona hapa, basi tarajia makubwa. Na Nandy Festival haitazamii tu burudani kwa maana tu ya watu kuimba jukwani, kupanda na kushuka, lakini katika kila mkoa kutakuwa na theme ya tofauti, kutakuwa na vitu mbalimbali vya kitofauti ambavyo vitakuwa havifanani. So kama tunakuja mkoani kwako, hakikisha unahudhuria, lakini kama una nafasi ya kuhudhuria mkoa mwingine na mwingine unaofuata pia, kwa sababu itakuwa gharama pia ni nafuu, lakini ni burudani ambayo hutoipata sehemu kwingine popote. Kwa hiyo kama ambavyo tunasema tupishe, tusipishane jamani, tupishe, au sio? Hayo ni yangu machache. Kwa hivyo tuungane mkono kwenye Nandy Festival 2024, na sasa tunapishana rasmi na mtupishe. Asanteni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.